Tengenezeni mtumishi.
Mtumishi. Unapoona mimi kama kuna keye gani nakuja nakataa.
Wewe itafaa kwa watazamaji.
Nitawaambia Instagram alafu wasiseme live.
Unaonaje?
Instagram kule kwenye ma DM kule itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri.
Uko vizuri lakini brother.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yanaenda yaende.
Yanaenda yaende.
Na umri unakwenda na kifo ndo kinakuja.
Kaburi tunazidi kupiga hatua kulisogelea.
Kabisa kabisa tena.
Miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa kila leo tukikaa tuvifikirie ni kaburi, kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda, unajua tunashangilia siku zinaenda, kuna watu wanasema mwaka tunaumaliza, lakini mwaka tunaumaliza kumbe na siku nazo zinasogea.
Naam. Kaburi. Naam. Na siku ndo zinazidi kusogea.
Mtihani ukifikiria futi 6 chini da, na unaacha watoto wako unawapenda, unamwacha mkeo mzuri, alafu bahati mbaya ukishakufa
Kwa mtihani, yani hamna namna, ndo maisha ya kaburi. Hamna namna. Hamna namna. Na ndio maana Mungu akaona hawa sio wanajifanya wajanja. Wewe fanya ujanja wako wote.
uwe tajiri, uwe mtangazaji mzuri kama Idrisa Mwaita, utalala.
Najua mwisho wako ni hapa. Lakini najua mwisho wako ni hapa.
Alafu bahati mbaya wewe unakufa huku na mkeo anakaa eda miezi 3 ya siku 10 afu anaolewa.
Kuna siri kubwa sana. Ndo hapo sasa.
Maisha lazima yaendelee.
Maisha lazima yaendelee.
Mtihani sana.
Mtihani sana.
Mtihani, lakini tumuombe Allah tujalie mwisho mwema, manake kubwa hilo.
Naamini. Kubwa ni hilo. Unaweza ukawa kule, ukawa unazipata raha za kule za maisha ambacho akija kaa utulivu na kitu anakimbia kweli kweli.
Maana utulivu haupo. Ana kipindi lakini anakimbia, anatoka, anaingia.
Yaani natamani hata nikamgeuzie kamera nimuonyeshe anavyohangaika.
Iwe nyuma yake aone. Alafu unaambia wiki ijayo mtumishi hiyo nzuri. Nachukua kamera moja wakati sisi tupo hewani tunaiseti hivi, nachukua kule.
Inachukua kule.
Wanaoingia kutusalimia, kutupungia mikono, kamera inawachukua.
Wanaoingia sina, kuna uwezekano.
Wazo zuri.
Yaani wanaoingia wataingia wengi tu.
Yaani maana kipindi kinaendelea hapa, Idi kaingia, kachungulia, katoka.
Kaingia, kafanyaje nini na nini.
TV yetu ambayo tunatazamaga leo haifanyi kazi.
Tunatazama.
Kwa hiyo Idi kachanganyikiwa kwa vingi.
Kachanganikiwa kwa vingi kweli kweli.
Lakini yote kwa yote ndio Africa TV.
Ndio Africa TV, mwongozo maisha.
Wa maisha. Ndio huu tupo nao.
Bwana, vipi lakini?
Brother, wiki ilikuwa ndefu.
Wiki ni ndefu.
Wiki ilikuwa ndefu alhamdulillah, pakati kuna mengi yametokea, mitihani, watu wameoa, wengine wameolewa.
Yametokea mengi sana. Wengine wameachika.
Lakini sisi tunashukuru tumekutana tena.
Alhamdulillah.
Moja kati ya kipindi kizuri ambacho binafsi nikikifanyaga, unajua daktari wako unafanya, lakini hivi
Alhamdulillah. Inabidi utulie.
unafanya na madaktari Sheikh. Yani afu daktari wako kipindi ni kile kile, lazima tujue ugonjwa, dalili, yani upo kwenye fomu.
Alafu unaweza ukashtuka Ayubu, kaulizwa Ayubu ushachanja? Sikiliza.
Chanja.
Tumalizana hapa hapa tu.
Tachanja.
Tachanja.
Tuombe uhai, siku sizipo. Chanjo ni muhimu.
Wanakawe mnachanja.
Tunachanja. Tunachanja. Siku muhimu sana.
Siku muhimu sana.
Brother, wiki hii kwenye Africa TV tunatazama kitu gani? Nini ambalo tumewatayarishia watazamaji wetu kuhakikishia kwamba tunaambia kwamba kwa wiki hii Africa TV tulibase na hiki ama tuna hiki?
Kikubwa zaidi brother, kwa siku ya leo hili nadhani litakuwa ni mara ya kwanza kwa Africa TV na huenda ndo likawa mara ya mwisho kwa Africa TV, kwa sababu pengine mlango ukifunguliwa unaweza ukawa una athari kubwa sana baadaye. Tunakumbuka dada yetu Mariam, kwa hivi sasa anatambulika kama Mariam, lakini awali alikuwa anajulikana Renata, alisilimu.
Renata, yes.
Na wiki iliyopita tulijaribu kumpigia simu na katika mahojiano yake tukagundua kwamba ni mjane. Amepambana na watoto wake watatu, akahitaji msaada wa mtoto mmoja ambaye yuko chuo Mbeya bila shaka nini, ambaye yupo katika masomo chuoni. Ningependa, kuna sehemu nimekwama kiasi cha 200,000, bila shaka unakumbuka vizuri.
Nakumbuka na mapokezi yalikuwa makubwa mno. Yaani Waislamu wa Africa TV na watazamaji, manake TV yetu inatazamwa pia na watu ambao sio Waislamu, ndio maana dada yetu amesilimu.
Kabisa kabisa, ndo amesilimu.
Watazamaji wetu walilipokea kwa shangwe.
Nakumbuka hata kwenye kipindi cha hashtag kuna mdada alipiga simu, ni Mkristo, akapiga simu akatoa maoni.
Yaani tunapokea wengi kwenye daktari wako.
Kwa jamii kubwa sana inatazama Africa TV
Mimi katika simu ninazopokea nyingi ni za ndugu zetu upande wa kushoto kuliko Waislamu.
upande wa kushoto.
Kwa hiyo alhamdulillah TV yetu inatazama.
Naam, alhamdulillah.
Kwa hiyo wakapiga simu wengi wakataka kufahamu utaratibu wa kumchangia dada 200,000 kuondoa hii changamoto.
Kumchangia ukoje?
Tukasema sisi kama Africa TV wiki hii tutalichukua, tutalipeleka kwa wakubwa wetu kwa sababu sisi hatuna mamlaka.
Tulichukua, tumelipeleka.
Tumelipeleka, alhamdulillah jambo limepokelewa.
Alhamdulillah, mrejesho ni mzuri, wameliafiki na wameelekeza kwamba chochote hicho kama atapatikana mtu mmoja akasema bwana mimi nina 200,000, ikatumwa moja kwa moja na akatujuza hapa kwamba tayari nishamtumia, Tutaacha kupiga kelele na mzigo utakuwa umefika.
Lakini naamini leo hapa kupitia Africa TV wiki hii hizi dakika 40 hizi tulizokuwa nazo, kama hatujapata 200,000 basi walau tutapata nusu yake. Tuseme inshallah.
Brother Ayubu, ngoja niwape utangulizi huu afu tuwaonyeshe ile video, alafu tukirudi tutakuja kuwatajia namba ili waweze kumchangia udada Mariam ambaye alisilimu wiki mbili zilizopita.
Sawa. Sawa, karibu, karibu. Karibu.
Mtazamaji wa Africa TV2, Ukhti Mariam awali alikuwa anajulikana kwa jina la dada Renata, lakini baada ya kusilimu hivi sasa anaitwa Mariam. Kuna video yake ambayo tutaonyesha hivi sasa ili kuwakumbusha namna ilivyokuwa, na kisha baada hapo tutarejea kwa ajili ya kutoa namba zake moja kwa moja za huyo, na itakuja jina Renata na litakuja jina Renata nani, baadaye tutampigia tujuze litakuja jina gani, ili tuweze kumchangia kikipatikana kiasi cha 200,000, hata mtu mmoja tu akitutumia hapa message kwamba hiyo 200,000 mimi naitoa hivi sasa, jambo litakuwa limeisha.
Ziada, ikipatikana ziada. Alafu tutaweka utaratibu mzuri pindi ambapo ukiwa ushatuma pesa, si vibaya ukatupigia simu hapo.
Basi tuambie kitu kimoja, tuwaonyeshe video namna alivyosilimu, alafu baadaye tutakuja kuwajuza nini zaidi kilijiri.
Karibu, karibu, karibu.
Ashhadu Renata an la ilaha
Ashhadu. Ashhadu.
an la ilaha
TV
an la illa Allah
Allah ilaha. Allah ilaha
illa Allah.
illa Allah.
Vizuri vya dini ya Islamia, wanatoa wasiwasi, migogoro kutatua, wanatoa wasiwasi, migogoro kutatua. Kwa bara na visiwani sote
Kwa na Sheluma umeshiriki kwenye ujira.
Acha naenda kuwatoa kabisa.
Kwa leo walioshiriki kwenye ujira wa kumsilimisha mtu ni hawa hapa.
Na kutuongoza njia, wanakuza na vipaji
Hongereni bwana, leo mmepata thawabu. Shamsi, leo haujapata pesa ila umepata thawabu. Unalisemaje hilo ndugu yangu?
Ni jambo la kumshukuru Allah.
Alhamdulillah. Saba, leo mmepata thawabu bwana, badala ya kuondoka naye Africa TV. Unalisemaje?
Nilitoa mpaka kwenye bando langu.
Eh?
Nilitoa mpaka nini dakika zangu.
Na kwa kumaliza kabisa, tulipata bahati ya alhamdulillah kwa siku yetu leo, dada yetu Renata wa kule Mbeya alikuwa anataka kusilimu. Kwa hivyo tutatumia fursa hii, nafikiri yuko katika line moja kwa moja tuweze kumsilimisha ili aingie katika Uislamu bila kumchelewesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Halo?
Amen.
Habari yako?
Naam.
Habari, nimerudi tena kwa swali, kwa haja yako nzuri ambayo ulikuwa unatamani kuwa Muislamu. Kwa hiyo tatumia fursa hii kukukaribisha na kutaka kukuingiza katika Uislamu.
Salama salama saizi.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Mashaallah. Basi kwa moja kwa moja nitakutamkisha baadhi ya maneno, alafu na wewe utatamka nyuma yangu.
Halo.
Baada ya hapo utakuwa umeshaingia katika Uislamu. Anza kwa kusema hivi: ashhadu
Ndio.
Renata an la ilaha an la ilaha an la illa Allah
Ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha. Allah ilaha illallah.
illa Allah wa ashhadu
Wa ashhadu anna
anna Muhammada anna Muhammada
ala Muhammada
Rasulullah
Rasulullah.
wa anna Isa
Wa ana Isa
Rasulullah.
Rasulullah.
Na mpaka hapo Ukti Renata, sasa utakuwa ni Muislamu. Je, ungependa kuchagua jina gani?
Napenda niitwe Mariamu.
Mashaallah.
Ni dada Renata Uro ambaye hivi sasa anajulikana kwa Mariam, ambaye alisilimu wiki mbili zilizopita. Na hii brother Ayubu, kulingana na idara ilivyosema, huenda ikawa ndo mara ya mwisho kuchangisha kama hivi. Unajua kunakuwa kuna mkanganyiko kidogo. Katika line, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Ayub, nadhani kuna mtazamaji katika line.
Hello.
Assalamu alaikum. Hello.
Waalaikum salam.
Naongea na ukhti nani, unapiga simu kwa unatokea wapi?
Naongea na Batuli kutoka Mtwara.
Batuli, Batuli nani?
Batuli Mustafa kutoka Mtwara.
Batuli Mustafa kutoka Mtwara.
Mustafa.
Nikuombe kutoka wapi? Nikuomba kitu kimoja Batuli, tafadhali zima sauti ya TV au punguza.
Nipo Mtwara kwa sasa.
Sawa Batuli Mustafa, nikuombe upunguza sauti ya TV yako kabla hatujaendelea.
Hamjapa watu feedback kuhusu yule Mpemba aliyotaka kumuua.
Batuli, punguza sauti ya TV ili tuendelee na maongezi.
Ndio. Sawa.
Haya, sawa. Karibu Batuli Mustafa kutokea Mtwara.
Ndio.
Unalipi ama unawe unataka kushiriki katika mchango ambao unataka kuendelea, au una wazo gani ama unataka kushiriki nasi muda huu? Naam?
Mimi nahitaji kujua kusoma Qurani, ila
Unahitaji kujua kusoma
Qurani.
Quran. Okay, wewe umesilimu au bado haujasilimu?
Ule Muislamu.
Kwa jina hujasilimu.
Yasiria.
Kwa jina ni Batuli, maana yake si Muislamu. Okay, sawa. Basi
Tutachukua namba yake.
tufanye kitu kimoja, kama kuna kheri ya kumsilimisha hivi sasa atakuwa tayari, tuchukue namba yake.
Tutachukua namba yake. Ili jambo lifanye kwa kudhibiti kabisa. Tutachukua namba yake alafu tutampa utaratibu.
Basi Batuli,
Ndio.
baadaye tutakupigia kando kidogo na kisha tutarejea kama kutoka kuna lolote, kwa sababu ni vyema ukaijua Qur'ani, lakini pia kabla hujaijua na itapendeza zaidi ili upate ujira uliokuwa mzuri ukiwa katika Uislamu. Sawa dadangu?
Sawa, ila mwili wangu pia unaniuma, yani kila sehemu, yani kuna muda kaa kuna kitu kinatembea kwenye mwili wangu sielewi.
Pole sana. Anyway, namba yako itachukuliwa huko alafu mnachukua namba yake ili tumsaidie dada yetu.
Watu wa studio hakikisheni mmechukua namba ya dada Batuli.
Tafadhalini sana.
Okay, poa.
Namba yako itachukuliwa alafu tutawasiliana dada.
Usikate simu.
Usikate simu, usikate simu. Unajua khairi zimekuwa nyingi na kuna mambo ukiyafukuza Mungu siku ya kiyama atakukaba kwa sababu haraka sana, kwa sababu kwanza
Kheri zimekuwa nyingi Sheikh. Alhamdulillah. Nafahamu. Ndio maana nikasema achukuliwe namba yake haraka na utaratibu mfupi. Mashehe wapo wengi huko nyuma ya kamera.
ile unajua kuna nuru fulani brother Ayubu, Mungu akikupa katika moyo wako juu ya dini hii ya Uislamu ni kitu kikubwa sana, haitaki kucheleweshwa, sababu dada mpaka amepata wazo la kusema anahitaji kujifunza Qur'ani, yani kufikia hatua hiyo tu ni hatua kubwa sana.
Haitaki kucheleweshwa. Basi tutachukua namba yake na pia tutangaze kheri kama kuna mtu ambaye pia si Muislamu na anataka kuiona nuru, basi si lazima hapa kwetu tu kupiga simu, lau kama itakupendeza hapa Africa TV sawa.
Namba yake ichukuliwe.
Naamini kuna misikiti, kuna mashehe, kuna madrasa, itakuwa vizuri ukaingia katika hii dini ya haki, dini ambayo hakuna dini nyingine isipokuwa Uislamu. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa wale ambao wameingia katika dini hii, lakini pia mlango bado upo wazi.
Uislamu
Hii ndio dini pekee inaelekeza namna ya kutembea.
upo wazi.
Hivi mtumishi, unajua Uislamu unatufundisha utembee namna gani?
Mungu anakuambia wala tamshi fil ardi marha ya akhi.
Yes. Yeah, lakini ile habari zako za hivi unajitanua, shehe, Uislamu umekataa.
Umekataza Uislamu.
Uislamu na utaratibu wake.
Lakini pia Uislamu hautaki.
Nyonde nyonde hivi, hautaki.
Hautaki. Yaani Uislamu unataka kati kwa kati.
Lakini ile speed yako ile unatembea, Uislamu hautaki. Uislamu una utaratibu wake shekhe.
Hapo kuna spidi zingine
Unatembeaje hivyo?
na dada zetu nao wale, dada zetu nao wale, dera limekunjwa hapa.
Uislamu umetufundisha. Kidogo wala makunjo hapa ule. Uislamu una utaratibu wake.
Uislamu hautaki, Uislamu
Umetuelekeza namna ya kutembea katika hii dunia.
bwana.
Ndio dini pekee inakwambia ukitaka kujitazama kwenye kioo kuna dua unasoma.
Bwana. Acha. Kuna dua.
Yaani shekhe, Uislamu ukitaka kuingia chooni tanguliza mguu wa kushoto.
Ukti huyo anasema mwili unamuumauma kidogo, kwa hiyo anahitaji kuijua Qur'ani.
Ataijua, na Qur'ani ndio kiboko ya kila kitu.
Mungu amfungulie kifua chake.
Inshallah muda unakwenda, tuna utaratibu hapa, kuna namba ya simu tutaiweka hapa kwa ajili ya dada yetu ambaye wiki iliyopita, wiki mbili.
Naam? Na muda umeyoma sana, tuhitaje namba.
Tutaje namba ya simu, taja namba ya simu.
Baadaye tunaweza tukawa na mkurugenzi wa idara ya vipindi. Leo hatutakuwa na mambo mengi.
Sawa, tutaje namba ya simu, taje namba ya simu.
Namba ya simu ni Hii namba ndio ambayo watazamaji wetu tunaombeni sana mtume michango moja kwa moja kwenda katika namba hii. Jina litatoka Renata Silia.
Renata Silia.
Jina litatoka Renata Silia.
Usishtuke, Renata ni jina la watoto wake, kwa hiyo ni yeye ameiona haki, kwa hiyo usishtuke.
Ameingia katika Uislamu. Sasa hivi anajulikana kama Mariamu.
Ukhti Mariam huyo.
Lakini ndio hivyo kwa sababu
Una 1000, una 500, una 2000, una 10,000, una laki. Tumkaribishe katika Uislamu, tumuondoe 200,000 ada mwanaye aweze kusoma.
shida yake ni 200,000 kwa ajili ya mtoto wake ambaye yuko chuo.
Sasa ametuomba sisi kama Waislamu tumtie nguvu katika hilo. Tutaje namba haraka haraka, Idrisa naye ataiweka pale.
07
07
62
0762
65 36 59.
65 36 59. Turudie tena
07
07, TV ya Kiislamu, 62, hapana, 65
62, tuendelee tu, 65 36
36
59.
59. Hiyo ndiyo namba ambayo utaitumia kutuma mchango wako kwa dada. Inakwenda moja kwa moja, haipiti kwa mtumishi wala Ayubu Mgema, inakwenda moja kwa moja, imfikie huko kama una kheri ziende.
Tunataka ifike moja kwa moja, na kama atapatikana mtu ana 100,000, mwingine ana 100,000, ikatumwa 200,000 ikafika mlango, maana yake utakuwa
Alafu tufanye kitu kimoja, ukishatuma sadaka yako hiyo, tupigie simu kutuambia umechangia bei gani na kwa nini umechangia.
tupigie simu,
Itakuwa kheri sana.
itakuwa khairi yani.
Tunaambiwa tushindane, wenye kushindana katika mambo ya kheri, mutanafisun.
Falyatanafasul mutanafisun.
Kwa hiyo hakuna baya kama wewe mtu ambaye unataka kuishindania kheri, wakati huu uko wazi. Mwenzio katoa 5,000, wewe toa 10,000. Tuhakikishe dada yetu Mariam anaishi vizuri.
Ebu brother Ayubu, tafakari, huyu dada angekuwa, hatuombei Mungu iwe hivyo, ila ni mfano, angekuwa ni dada mwingine ambaye katoka katika Uislamu na kaenda kwenye dini nyingine.
Naam.
Hatuombei Mungu hayo, kwa sababu kutoka kwenye Uislamu ni nuru kubwa sana, lakini wengi wana sura kwamba wakitoka wanatoka kwa ajili ya jambo fulani.
Ndio.
Angekwenda kwa upande wenzetu kule, angeondoka na kiasi gani?
Ana gari angeletewa, nyumba angepewa, lakini sisi dini yetu sisi sio dini ya mzigo. Sio, unaelewa mtumishi?
Ndio hivyo.
Dini yetu sisi.
Yaani dini yetu ni dini ya haki.
Kwa hiyo naam, sisi wenyewe kwa wenyewe ndo watu ambao tunaweza kubebana.
Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Naam.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama umetuma 1000, kama umetuma 2000, pia kuna namba ya simu ya Africa TV ambayo itawekwa pia kwa kupiga simu.
Au sasa hivi pengine inaonekana katika runinga.
Kwenye runinga itawekwa hapo. Piga simu tuambie umetuma kiasi gani kwa ajili ya dada Mariam. Anachohitaji ni 200,000 kuhakikisha mtoto wake anasoma vizuri. Alielezea changamoto zake nyingi, na mwisho wa kipindi pia tutampigia simu kusikia kwa leo amepata kiasi gani.
Naam.
Lakini hiyo namba ni namba yake, tumchangie. Una 1000, una 2000 sasa hivi, toa kwa ajili ya kheri. Inawezekana ndo kawa sadaka yako ya mwisho. Kuna mtu kaguna, mbona anatutisha? Mbona anatuambia sadaka ya mwisho?
Ndio hivyo brother.
Lakini ndo ukweli shekhe.
Yaani hii dakika ninaongea hapo huenda nikadondoka chini hayupo tena.
Lakini amali yako njema, umetoa 1000 afu ukasema dah, lau ningejua ile fursa, alikuwa anasema mtumishi, ningetoa mali zangu zote kwa siku ile.
Marehemu. Zote.
Lakini ndo hivyo.
Ndio hivyo.
Ningejua inakuja baada ya safari. Tufanye hivyo Waislamu, tutoe. Una 500 na 2000. Idrisa bila shaka namba atakuwa ameiweka ya dada, kwa sababu bahati mbaya leo monitor yetu huku ndani haifanyi kazi, kwa hiyo hatuoni.
Atakuwa ameiweka dada Renata. Haifanyi kazi huko tuone.
Kwa nadhani bila shaka Idrisa namba utakuwa ushaiweka.
Ni moja katika changamoto. Namba tayari ishawekwa, ni nambari hii hapo ambayo inaonekana katika runinga.
Runimba, mabibi na mabwana, ni Runimba.
Runinga.
Ndio.
Nambari ya 0762 65 36 59.
0762 65 36 59.
Hiyo nambari chonde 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 shima alaikum. Unajua nitaka nichanganye Kiarabu na Kiswahili.
Chonda alaikum, chonda alaikum. Ndio.
Chonda alaikum.
Salama lakini.
Salama bwana.
Sawa.
Bwana, mambo mazito.
Alhamdulillah.
Mwezi mrefu sana.
Ndio.
Ukitaka kuamini kamuuliza Rajabu Msami.
Ndio tarehe 11.
Acha tu.
12. 12.
Ndio kwanza tarehe 12 leo.
Sawa.
Shima alaikum. Tumeni chochote kitu kile. Dada yetu shida yake ni 200,000 kwa ajili
Mimi napenda Muislamu mmoja ambaye ametuma anipigie simu walau mmoja, tupate kuona kwamba alhamdulillah kumbe tupo pamoja.
apige simu.
Itatuletea faraja hadi sisi.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo wakati unatuma pesa yako pia piga simu kutuambia umetuma kiasi gani.
Yaani piga simu atuambie kuna kiasi gani.
Kiasi gani ambacho wewe umeweza kutuma. Mchangie dada yetu ambaye yeye ameiona nuru.
Jina litatokea Renata Silia.
Renata Silia, wiki iliyopita tuliomba sana hapa, watazamaji wetu walituambia tunaomba jamani tuchangie, tunaomba tuchangie, tunaomba tuchangie.
Jina litatokea naam.
Kwa hiyo tumelifanya hivyo, tumewaomba uongozi, na hii ndio wiki pekee tumepewa fursa hii. Wiki ijayo fursa hiyo haitokuwepo. Kwa hiyo kama tutachemka, basi itakuwa sisi wenyewe tumefanya kwa nafasi yetu, ila nyinyi watazamaji mtakuwa mmeshindwa kuitendea haki.
Waislamu hawajafanya kwa nafasi yao. Hii ni fursa ambayo imetolewa kwa wiki hii tu, na huenda jambo hili ndo likawa mara ya mwisho leo, haitotokea tena.
Wiki hii tu tumeomba, kwa hiyo tuifanyie kama mama mmoja alisema, tutajieni hiyo namba wiki iliyopita ili tuweze kumsaidia dada Mariam. Dada Mariam
Lakini kwa wale wanaotaka kupiga kutujulisha chochote walichokifanya ama kutoa mawazo yote ama kutoa mchango wote, wanaweza wakapiga na wakaongea nasi kupitia nambari ambayo inapita kwenye ule mkanda, kwa sababu hapa chini hatuwezi kuweka namba mbili ambayo ni silia
chini, hatuwezi kuweka namba mbili. Kuna namba ya ukhti tu hapo ambaye tunamchangia dada Lenata, ndio namba ambayo itatokea dada Lenata Seria. Hiyo namba ni kwa ajili ya kutuma mchango wako shilingi 1000, 2000. Lakini chini hapo kwenye mkanda wa blue unapita kuna namba zetu za simu za studio. Unaweza ukapiga hizo tukashare mawazo hapa, umechangia bei gani, na kitu gani kimekusukuma wewe kuweza kuchangia hiko.
Changia, naam.
Maanake kwenye kuchangia kuna mengi. Mwingine anachangia. Wiki iliyopita kuna dada kutoka Zanzibar aliuliza, muulize ukhti yuko tayari kuolewa na babangu?
Yuko tayari kuolewa, tutalifanyia kazi leo hii tukitoka.
Na maanake babake anataka mke mwingine.
Tutalifanyia kazi.
Yuko tayari?
Yuko tayari,
Na ukhti naye tutamuuliza, uko tayari ukhti kuwa mathna
tutamuuliza. Alisema kwamba huyo mume kwanza inabidi nimjue. Sijakauziwa mbuzi kwenye gunia.
mbuzi kwenye
Bwana, twende mapumziko alafu tutarejea inshallah.
Sawa, tunakwenda mapumziko mtazamaji wa Africa TV2. Tukirudi tutakuwa tunakukumbusha kuhusiana na hili. Leo tumeamua tutoe pepo hapa, lakini pia tujitengenezee mazingira mazuri huko ambapo tuendapo. Mimi naitwa Ayubu Mgema, niko na brother Ibrahimu aka Mtumishi. Tunakwenda mapumziko kisha tutarejea.
Tutarudi.
Karibu.
Dakika 10,080, saa 168, sawa na siku 7 katika wiki. Kuna matukio mengi ambayo hutokea, kimsingi yanagusa maisha yetu. Hapa tutayatazama kwa kina, tutayachambua, kisha tutayaleta mbele ya macho yako mtazamaji, tukiwa tumezungukwa na maripota wetu kutoka kila pembe ya dunia.
Nikiripoti kutoka Ilala, Dar es Salaam, Tanzania.
Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Kariakoo.
Ahmed Mdose wa Africa TV.
Kila siku ya Ijumaa saa 2:30 za usiku hapa Africa TV.
Uko unasema leo kwenye TV
Naam, mtazamaji, leo kwenye TV sijui sauti inakuwaje huko, lakini mambo yatakuwa barabara tu.
mambo mubashara,
Mambo mubashara. Africa TV wiki hii ndio kipindi ambacho kiwa ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine tunaangazia yaliyojiri ndani ya utendaji mzima wa wafanyakazi, vifaa, nini kimejiri wiki hii. Lakini leo hii tumeamua tuangazie kunako masuala mawili muhimu sana. Jambo la kwanza ni jambo ambalo lilijiri wiki mbili zilizopita la dada yetu Ukhti Mariam, kwa hivi sasa anajulikana kwa jina hilo, lakini awali alikuwa anajulikana dada Renata, kuweza kuingia katika Uislamu kupitia runinga hii ya Africa TV2. Lakini wiki iliyopita katika kipindi hiki cha Africa TV wiki hii tuliweza kumpigia simu na kuweza kumuuliza mambo mawili matatu, na baada ya maongezi marefu swali moja likaenda kwake yeye, ni kitu gani ambacho ungependa Waislamu tukufanyie na kukuunga mkono kwa hivi sasa?
tumfanyie.
Akasema mimi na watoto watatu, maelezo yaliyokuja kabla ya hapo, lakini anasema mtoto wake mmoja hivi sasa yuko chuo, ni binti, na huyo binti pia anatamani kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo kama mama atampelekea hii 200,000 chuoni na akalipia ada na akaendelea na chuo, umetoka kwa Waislamu, bila shaka binti anaweza akawa ni unajua kuna aksamu dawa, kuna aina nyingi za ulinganiaji.
Na akamwambia huu mchango wa Waislamu itakuwa jambo kubwa, itamtia nguvu zaidi.
Miongoni mwa aina za ulinganiaji pia ipo aina ya ulinganiaji kwa njia ya pesa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuifanya hivyo, aliwahi kumpatia mmoja katika watu ambao si Waislamu maelfu ya ngamia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwisho baadaye akaingia katika Uislamu.
Unajua ninachopenda kufanya kipindi na wewe sio tu kama unafanya kipindi, ila nawaivika, napata mawaidha.
Bana, Ayubu bwana.
Hivyo ni darweshi, tukitumia darweshi na kwa imekaa vizuri.
Mimi tumie mzee utumishi.
Yani si kuna vyeo.
Yaani kwenye utumishi humo kuna mambo mengi sana.
Ndani yake pia kuna udarueshi kwa mbali.
Kuna mambo mengi sana.
Umwinyi pia upo.
Mambo yake kuna mimi sio mwinyi alhamdulillah.
Kwenye utumishi kuna mengi.
Wazaramu toka lini tukawa mwinyi?
No, si kwenye utumishi.
Katika line, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika line, salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na Sheikh nani, unapiga simu ukiwa unatokea wapi?
Unaongea na Kasimu Mponda kutoka wilaya ya Nanyumbu, Mtwara.
Na Nyombo Mtwara. Unasema nani ndugu yangu?
Unaongea na Kasimu Mponda kutoka wilaya ya Nanyumbu, Mtwara.
Karibu sana brother Kasim, na uweze kutujuza lipi zaidi unataka kushiriki nasi, ama tayari ushachangia, ama ni kipi unataka kushiriki nasi muda huu?
Naam, unasema?
Karibu uweze kushiriki nasi na unataka kutujuza nini?
Da, ilikuwa vizuri atuambie amechangia.
Manake lakini unajua hatuwezi kujua amekuja na maudhui gani.
Yaani swali la kwanza liwe hilo. Lakini kwa sasa hivi kwa vile tupo hivyo, liwe hilo, yani umeiona nuru, pepo tunaambiana hilo umeikimbilia, itakuwa kheri sana.
Kwa sasa hivi swali la kwanza lio hilo, amechangia? Sawa. Sawa. Kila simu itakayopiga sasa hivi basi tutauliza umechangia, kwa sababu ndio jambo ambalo tuko nalo kwa siku ya leo.
Mtazamaji, swali la kwanza hilo. Ndio limetufanya tupo nalo hewani. Kama ndo kwanza unawasha runinga na umekuta mzee wa utumishi hapa anamalizia kuelezea namna gani imekuwa wiki iliyopita, kuna dada yetu.
Kuna simu brother Ayub.
Sawa, karibu uzungumza naye.
Ni mimi tu. Katika line, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Unaongea na Zainabu kutoka Chato.
Zainab kutokea Chato. Karibu na utuambie umechangia.
Eh?
Karibu na uweze kutuambia umechangia chochote kwa dada yetu Mariam.
Mimi nilikuwa na swali tu kuuliza kwanza.
Ehe, uliza swali lako.
Nilikuwa nauliza hivi, inaruhusiwa kumsilimisha Muislamu akiwa mbali kwa kutumia simu?
Okay, unauliza inaruhusiwa kumsilimisha Muislamu akiwa mbali kwa kutumia simu?
Eh.
Inaruhusiwa dadangu. Kwa fatwa zaidi kesho piga simu katika uliza ujibiwe. Atakuwepo Sheikh Ibrahim Ghulamu.
Inshallah.
Lakini inaruhusiwa.
Lakini pia dada yangu ni kwambie usiache kumchangia ukhti wetu japo 500.
Asiache kumchangia dada Renata.
Haina shida inshallah.
Haya, sawa.
Inshallah. Shukrani sana mama yetu.
Inaruhusiwa. Unajua kila jambo lina athari zake na faida zake. Sasa katika faida ya mitandao ya kijamii, sembuse kumsilimisha mtu kupitia mitandao ya kijamii.
Rajabu Msami ana kauli yake kwamba mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri itakuwa sababu ya kuingia peponi, ukitumia vibaya itakuwa ni moto.
Peponi. Moto.
Kwa hiyo yes,
Brother Ayub, tuwajuze kwamba baadaye tutakuwa na mkuu wa idara ya vipindi hapa. Muda mfupi ujao atakuja hapa kuwasalimia Waislamu kama atakuwa tayari, na tujuze ni mambo gani yatakuwa barabara kabisa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atakuja sana mpaka pale ambapo itatimia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndo muda wake kwa ajili ya kutumwa tumwa, maanake ndo idara yake. Sisi tukiwa tupo hapa zungumza naye.
Brother Ayub, kuna mtazamaji. Haya bwana.
Mimi sauti leo sisikii hapa.
Katika line, salamu alaikum. Oh. Mtuwekee speaker huko. Katika line, salamu alaikum. Asalamu alaikum mtazamaji. Mtazamaji katika line, salamu alaikum. Hello. Hello.
Imepotea, unaweza ukarudi. Jina litatokea Renata Fidia TV. Sasa tumeiona maana tulikuwa Felicia.
Sio fidia, Felicia. Felicia, kitu kama hicho.
Kwa hiyo tuendelee kuchangia. Hiyo namba iliyokuwepo hapo ni kwa ajili ya kumchangia dada yetu ambaye yupo katika haki.
Renata Felicia. Renata.
Anahitaji 200,000 tu. Yaani akitokea Muislamu mmoja akisema hiyo 200,000 namtumia mimi, tutakuwa amerahisisha sana kazi yetu hapa.
200,000 tu. Atakuwa amerahisisha sana kazi yetu.
Mwapata na kamba.
Katika line, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na Sheikh nani, unapiga simu tokea wapi?
Bado unaendelea kuongea na Sheikh Kasim kutoka wilaya ya Nanyumbu, Mtwara, mpakani kabisa karibu na Msumbiji huku.
Tokea Mtwara. Karibu sana Sheikh Kasim, unataka kutuambia nini? Umechangia tayari akhi?
Niko katika mkakati wa kuchangia.
Naam, naam.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kipindi chenu kizuri sana.
Asante sana.
Naam, asante sana.
Naam.
Nikitaka niwape hongera hilo, asanteni sana.
Da, bwana tunashukuru sana.
Shukran sana.
Simu za hongera ujue zinatupa nguvu sisi kuendelea kufanya hapa.
Natupa nguvu.
Basi hongereni, pigeni kazi mashahe wangu. Karibuni sana Mtwara.
Inshallah kaka, tuna Mtwara huko tunakupenda sana Mtwara, sijaona.
Inshallah tutakaribia.
Shukrani kaka yetu, tumchangie dada yetu. Shukrani sana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, sawa, shukrani.
Asante.
Unajua hata tukisifiwa hivi kipindi kinaenda vizuri, wanatuhakikishia ajira yetu.
Kabisa yani.
Sababu mimi naogopa basi alikuwepo Mdose. Sawa, tulikuwa mimi na Mdose. Alafu Mdose sasa kipindi kikiambiwa kiko vizuri, mkuu wa vipindi si anaona.
Anaona.
Maana yake akisifia kipindi kizuri, mkuu wa vipindi anaona. Lakini Shabu siku hizi kizingua kidogo unaweza kusikia Dirisa Mwaita kaa kwenye Africa TV kile.
Atakuja baadaye hapa, tutasalimiana naye.
Sawa, atatuambia inshallah.
Mtazamaji, katika line, salamu alaikum. Bila shaka unasikia pale sauti. Katika line, salamu alaikum.
Alaikum.
Habari yako dada?
Walaikum salam.
Unaitwa nani? Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Kwenye line.
Punguza sauti ya TV tafadhali. Inaonekana si Muislamu pengine.
Unaitwa nani? Au ametoka?
Bado yupo.
Hello?
Hello, bado namsikia huku.
Ongea na simu, uliza swali lolote.
Najua muda mali sana.
Emu itoeni simu hiyo tafadhalini.
Tunaomba kidogo fanya kama unagusa hapa.
Control, itoeni simu kama wagusa.
Mtazamaji unapopiga simu kidogo tuwe serious. Huu muda hapa tunautumia sisi, Asas na Bakhresa wamelipia unajua eh?
Muda umelipia.
Kwa hiyo tunatakiwa tulipe bili. Asas na Bakhresa wametoa hela zao.
Umelipia.
Kwa hiyo muda huu ni muda kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya jambo ambalo liko mbele yetu. Ukipiga simu unampa mtoto, ongea huyu kidogo, inakuwa ile picha nzuri.
Inaleta changamoto.
Kwa hiyo kidogo kipindi cha watoto kipo Jumapili, Muhammad Sultani Mdose anakuwa na vijana wake hapa wanapiga simu.
Anakifanya. Brother Ayubu, mimi naona tufanye kitu kimoja, tuwaonyeshe video ya kikao kazi na kisha baada ya video hiyo bila shaka mkuu wa idara ya vipindi atakuwa ashakuja hapa kutoa neno lolote lile kuelekea katika mchakato wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au unasemaje?
Sawa sawa.
Tupate video ya kikao kazi na baadaye tukirudi tutakuwa na manager wa idara ya vipindi kama atakuwa barabara kwa ajili ya kuongea mawili matatu inshallah. Naona video iko mbali kweli kweli.
Video inaendelea kufanyiwa mpango ili iweze kukaa sawa. Kwa hiyo itapokuwa sawa tutakuonyesha.
Ndo
Kikao hiki ni kwa ajili ya mipango kazi. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na niwaambie tu watazamaji ya kwamba ni muda mwafaka sasa wao kuweza kumsikiliza manager Africa TV huwa wanafanya nini. Karibia kila Ijumaa akipata wasa tutakuwa tunaingia naye ili tuone mkakati wa mwezi wa Ramadhani unakuwajaje.
Hivi ule mzigo upo? Swali langu la kwanza litakuwa ule mzigo wa kila siku Ramadhani kwa tunatoa jiwe hapa kila leo.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Nimeona pale utakuwepo.
Tuombe Mungu ule mzigo.
Na hata pia kama atakuwa anapata wasiwasi, hata atakuwa anapata wasa, lakini tutakuwa tunamrekodi ofisini kwake pale anaelezea mchakato wa vipindi unaendelea ili watazamaji wajiandae barabara na mwezi mtukufu wa Ramadhani na vipindi bomba kabisa.
Unajua ada mzee akikaa akikutazama hapa au bi mkubwa, ada yangu nilompeleka mwanangu kusoma kule nje ya nchi imeleta matunda. Unajua unazungumza pointi.
Eti bana, alhamdulillah, alhamdulillah.
Uko vizuri, uko vizuri. Kwa hiyo ada, unajua kuna wengine ada zinaenda vibaya.
Zinaenda vibaya.
Mtazamaji, endelea kuchangia, mchangie dada yetu.
Anajua pale
Ndio ulikuwa unasema?
wamchangie dada Renata. Anajua hapa kwa mwanangu hapa nimepigwa changa la macho.
Nimepigwa kitu kizito kichwani.
Ni kweli kabisa.
Tuendelee kuchangia wakati huo tunaendelea kukwambia kwamba tutakuwa na mkuu wa vipindi hapa.
Naona tumkaribishe kabisa, tumkaribishe.
Tumkaribishe mabibi na mabwana, anaingia hapa ni moja kati ya watu wakubwa sana.
Tumkaribishe. Unajua hapa Mheshimiwa Abubakari Ali, karibu sana, karibu sana. Hapo siku moja tuje kuwakutanisha na mkuu mwenyewe Sheikh Muharram Waita.
Salamu alaikum.
Salama.
Vipi hali zenu bwana?
Alaikum salaam wa salama kabisa.
Kheri.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Shabu, umependeza bwana. Nilikwambia nyuma ya kamera na sasa nakwambia mbele.
Asante.
Kofia hiyo ikiwezekana wiki ijayo kwenye Ijumaa nipate Sheikh.
Inshallah, inshallah.
Umepita eh? Karibu sana bwana.
Kwema, lakini khairi.
Alhamdulillah, naam. Alhamdulillah, tunashukuru bwana.
Tumekukaribisha bwana na tunaomba ukaribisho wetu unaupokea na wewe unapita hapa kutusalimia kwa sababu watazamaji wana mengi sana wanataka kuyajua hususan kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Bana, nafurahi sana. Alhamdulillah.
Shabu, swali langu la kwanza kama mkuu wa vipindi, inaonekana vikao vya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani vimeanza mapema mno.
Naam. Ndio.
Kitu gani ama sababu ipi ama nini ambacho kinapelekea vikao hivi vimeanza mapema zaidi?
Unajua mara nyingi Muislamu kama Muislamu, hata hadithi imesema mu'min haumwi mara mbili. Sasa mwaka jana tulipanga plan ya kila kitu, lakini utekelezaji ukawa wiki tatu Kabla ya Ramadhani ndio tukaanza kushoot video zetu na nini.
Mm.
Na hili ni jambo ambalo lipo katika channel nyingi, yani maandalizi kuanza mapema inakuwa ni mtihani. Sasa safari tukasema acha tuone, kwa sababu mwaka jana katika mambo ambayo yalikuwa katika channel nzuri wakati wa Ramadhani, Africa TV lazima utaiweka katika zile channel za juu kabisa, kwa sababu walikuwa kwa tumejipanga sana.
Top. Naam.
Mm.
Vipindi vilikuwa vizuri alhamdulillah, content ilikuwa nzuri, tulikuja kwa style nyingine.
Ndio.
Sasa tukasema ikiwa tumefanya vizuri na tumefanya ndani ya wiki tatu, yani amini usiamini, kwa mfano drama ile, drama
Mm.
Tamthilia.
ile tamthilia ile ya Subra, mtu anaweza kama mbona haiko kwenye ubora wake, mbona sauti mara saa zingine hivi, mara imetoka hivi.
Tamthilia ya Subra. Mm. Mm.
Ndani ya wiki tatu umeweza kushoot episode 30 ndani ya wiki tatu kwa haraka haraka, na yote ni kwa sababu ilikuwa kwa tuna shida za kifedha na nini.
Haraka haraka.
Kwa hivyo ili mambo yote kuja kutulia ni wiki tatu bana, mwataka fanyeni, hamtaki achaneni nao.
Mm.
Tukaona hii ni fursa, tukafanya, alhamdulillah ikatoka ilivyotoka.
Imekuwa kubwa.
Sasa tukaona safari hii Ramadhani bado miezi minne na siku kadhaa, tuanze mapema.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo maandalizi hayakuanza saa hizi, yameanza kabla, kwa sababu fikra lazima watu wakae chini wafikirie tutawapatia nini watu ambacho wanakihitaji.
Mm.
Kwa hivyo tukakaa chini tukafikiria, tukafikiria. Sasa saa hizi ndio khutwa ama ule mpango mzima umekamilika wa vipindi. Sasa tunaingia kwenye utekelezaji inshallah, na bado nawaambia watazamaji ya kwamba wasione kuwa ati mlango umefungwa wa mawazo.
Mm. Mm.
Mtu akitamani kipindi fulani, akitamani kumuona Sheikh fulani kwenye Africa TV, milango iko wazi.
Mm.
Katika vipindi kama hivyo anaweza kupiga simu, tunamtamani kumuona Sheikh fulani, mbona Sheikh fulani haonekani kwenye Africa TV? Hayo yote ni mambo ambayo sisi tunakuwa wazi.
Mm. Kwa hiyo unataka kutuambia mtazamaji pia ana nafasi ya kusema bwana, tunataka kipindi fulani au vipindi vya namna hivi au shehe fulani tunamtaka tu tunamuona.
Kabisa kabisa. Kwa sababu Ibrahim, mimi nitatoa ushuhuda kwa sababu kila tukimaliza Ramadhani tunakaa hapa kujitathmini,
Mm. Mm.
Ndio.
na kujitathmini hatujitathmini sisi wenyewe.
Mm.
Ule msimu wa Idi ule tunapiga simu tunawauliza, ehe, Ramadhani ilikuwaje? Asa pale pale tunapata changamoto tulizozipata na nini, mtu anasema bana mko vizuri, lakini boresheni hapa, boresheni hapa, boresheni hapa. Ile milahadha yote tuliichukua na ndio ambao tutaifanyia kazi, ili hakuna mkamilifu, lakini
Mm.
Tayeb.
tutajaribu kadri tunavyoweza
Mm. Mm.
Sasa Sheikh Abu, moja kati ya kitu kizuri ambacho mwaka jana watu walikifurahia na binafsi nilisema alhamdulillah Africa TV, Allah ajalie viongozi wetu, ni kuhusu kutoa ule mchakato wa fedha kila siku.
Ramadhani hii iwe nzuri inshallah. Amen. Ndio.
Vipi kwa Ramadhani hii ambayo inakuja, jambo hili litakuwepo msabaka?
Mambo ya msabaka. Mm.
Msabaka kama mnavyoona kama sasa hivi upo kila wiki.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo Ramadhani lazima tuboreshe, itakuwa kila mwezi, na iwapo tutapata mdhamini, zawadi zitakuwa kubwa zaidi ya mwaka jana
Mm.
Alhamdulillah.
insha Allah. Yani budget tumeitenga, lakini bado haiwezi kuwa kama mwaka jana mpaka tufanye bidii. Kwa hivyo tuko kwenye process ya kutafuta wadhamini, na mtazamaji pia anatuangalia, iwapo atataka fursa na yeye kuchangia, kwa sababu si lazima uchangie 100%.
Ndio.
Unaona, sisi mwaka jana kwako tunatoa 50,000 na 20
Mm.
Kwa mtandaoni.
kwa mtandaoni. Ehe, kabisa. Mtu anaweza akasema bana, yote ukipiga hesabu siku 30 bana, mimi nitatoa nusu siku ama nusu mwezi amalize.
Mm. Nusu mwezi. Mm.
Sisi tunamkaribisha, na bado tangazo lake hatutompigia nusu mwezi, tutakaa kwenye maongezi tumpigie mwezi mzima.
Mwezi mzima
Kwa hivyo ni masala ya kukaa chini na kuelewana, na kumbuka ile ukitupatia si ati inakuja Africa TV moja kwa moja, inarudi kwa watazamaji.
inaenda kwa watazamaji.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu, na musabaka utakuwepo, na
Mm.
Alhamdulillah.
huenda ikawa pengine safari, sababu watu washaanza kwenda umra, watu wa haji itakuwepo safari.
Mm.
Kwa hivyo tutarajie mambo mazuri inshallah, mambo
No, surprise.
Mashallah.
mazuri zaidi sana, kwa sababu mwaka jana tulipeana TV hapa,
Mm.
Ndio.
Mm.
hatuwezi kurudia kupeana TV, lazima tuende juu zaidi ya TV.
Tusishuke.
Mashallah.
Tusishuke. Kwa hivyo hatuwezi jua, sitaki kusema ni nini, lakini kutakuwa na zawadi kubwa taban inshallah.
Sawa, umepita kututembelea hapo ukiwa kama mkuu wa idara ya vipindi. Ramadhani inakuja hivi sasa, bila shaka imesalia miezi mitano, bila shaka hii ni Rabi minne na vile vilivyoonekana mwaka jana katika mkakati wa vipindi vinavyokuja, kuna ambavyo vitakuwepo ama safari tunaleta vipya vyote?
Minne na ndio. Vipya lazima viwepo kwa sababu lazima tuvae nguo mpya, lakini kuna vipindi ambavyo sisi tunasema kwa Kiarabu wanasema ni mausim ama ni seasonal.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni toleo la pili.
Mm.
Tuna vipindi kwa mfano Africa TV imepita hapa ambao alifanya mchekeshaji yule Mao,
Mau fundi.
Mm.
tutakuwa na season 2 yake.
Tuna kipindi kama Bayinat ambacho kilisajiliwa na mashekhe tofauti, kitakuwa toleo la pili ama season 2 yake.
Mm.
Kuna baadhi ya vipindi ambavyo vilifanya vizuri mwaka jana, tutaviboresha, tutajaribu kutoa makosa ambayo tuliyaona, kitoke vizuri zaidi na mtazamaji atazame, aburudike na asikie raha na asome, na ndio lengo la Africa TV.
Mm.
Mtumishi, unajua Sheikh Abu tukikaa naye hapa kila swali anaweza akalijibu dakika 5 kwa sababu ukitoa kwamba yeye ni mkuu wa vipindi lakini ni moja kati ya mtangazaji mzuri pia.
Dakika 5. Ni kweli, ni kweli.
La mwisho mimi kutoka kwake, tunashukuru Sheikh Abu kwa fursa ya kuweza
Ndio.
Tungepata dada yetu
kumsaidia dada yetu hapa, lakini tunataka tusikie kitu kimoja, neno lako kama mkuu wa vipindi, kwa nini umetupa fursa hii?
au kabla ya neno atueleze kiufupi ni ngazi gani zinapitia mpaka kuja kupatikana kipindi kimoja, yaani hatua ambazo zinapitia, au waga tunasema tu jamani, Ayubu kapo tangaza, ni hatua gani huwa tunapitia?
Hapana, hapana, hapana. Sababu mimi pia nina watu na ripoti kwao. Yaani kuna wakuu wangu kina Sheikh Muharram, Sheikh Muharram naye ana mkuu wake juu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi lazima tupeleke mpango. Na maana mtu anaweza akaja na idea alafu akaambiwa tutaiangalia.
Mm.
Tutaiangalia manake mwanzo tunaanza na fikra.
Mm.
Fikra haichungwi na mtu mmoja ama haipelekwi tu basi na mtu mmoja. Baada ya fikra tu kuna jopo linakaa linaangalia kipindi hiki kinafaa, tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya.
Mm.
Saa zingine mtu anaweza kuja na idea kumbe ni ya kipindi kimoja, yeye akaona kinaweza ikawa ni mfumo mwendelezo, na kumbe ni kipindi ambacho kinaweza watu wakaingia kwenye kipindi kimoja wakazungumzia swala kama hili.
Mwendelezo. Sawa sawa.
Mm.
Kwa hivyo inaanza fikra, fikra inakaa kwenye jopo, jopo akimaliza kinaingia kwenye mchakato wa production.
Mm. Mm.
Sawa, baada ya hapo, baada ya kushaandikwa scenario na kila kitu, lile jopo linafanya kila kitu. Baada ya hapo wanapatiwa sasa production team, wanagawanywa vikundi, kuna watakaopiga picha, kuna watakaozalisha.
Mm.
Baada ya hapo wanatengeza promo na kila kitu.
Mm.
Kikishakuwa tayari sasa ndio kinaingia kwenye system ya jedwali yani.
Du, mchakato mrefu kumbe. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Ni mchakato mrefu sana.
Sio jambo dogo kabisa, sio jambo dogo.
Sawa, la mwisho Sheikh Abu kutoka kwangu ni sikuchoshe na mambo mengi ya kufanya na muda pia umekwenda.
Ndio.
Dada yetu alhamdulillah TV yetu nadhani mimi ni mtu wa pili anasilimu kupitia Africa TV.
Mm.
Allah wajalie kheri Waislamu na mabosi zetu na sisi wafanyakazi.
Allahu akbar. Amin. Amin. Amin.
Mm.
Dada Lenata, leo tumeamua tufanye huu mchakato wa kumchangia.
Ndio.
Tulileta wazo kwako na mkasema kwa wiki hii fanyeni.
Ndio.
Kwa nini ulituruhusu tufanye dada aweze kuchangiwa ili apate mchango kwa ajili ya mwanae?
Kwanza sisi Africa TV ni channel ya jamii. Kwanza ni channel ya Waislamu.
Mm.
Hii channel si ya watu fulani, ni ya Waislamu kwa ujumla.
Mm. Ya Uislamu. Mm.
Tumempata dada yetu ameingia kwenye Uislamu, na katika makosa ambayo yako mengi na kila siku mashekhe wanaturekebisha kuwa sisi tukishamsilimisha mtu tunamwacha.
Mm.
Tumemaliza, yes.
Tunamwacha na ndo mtihani mkubwa sana.
Tumemwacha atakavyokuwa, yule anatengwa, anapata unyanyapaa na kuwa yani yule ametoka kwenye dini fulani, lazima tumkaribishe kama ndugu yetu.
Mm. Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja.
Mm.
Mwenye uwezo wa mali atoe mali, mwenye uwezo wa fikra atoe fikra.
Mm.
Sisi tuna uwezo wa kulifikisha hili kwako nyumbani, mtazamaji, tushalifikisha.
Mm. Mm.
Sasa wewe utaamua mwenyewe, sije ukasema mimi nilikuwa sijui. Namba zake zimepita, ndio zile pale, mtumie kile ulichonacho, chochote chochote.
Mm.
Huwezi jua elfu yako huyu mama akija akijifundisha alif kupitia pesa yako, ama akafanya jambo lake alafu akaenda akaijua dini.
Mm. Mm.
Wewe unajua sisi kitu kimoja, samani kwa kupoteza muda wenu, lakini kitu kimoja
Hamna tabu, hamna tabu.
Usijali.
hatujui kitu gani hatujui kitu gani kinamuingiza mtu peponi. Mimi sijui nitaingia peponi na kitu gani.
Kwa kipi? Yes.
Kabisa.
Gani?
Ikiwa mtu alimsaidia mwanamke anayejiuza, yani mwanamke anayejiuza alimsaidia mbwa, alafu yeye akaingizwa peponi
Subhanallah.
Na kujiuza kwake kote, lakini ni mbwa.
kwa kujiuza kwake, na anayemsaidia ni mbwa ambaye ni najisi, lakini ile huruma yeye anahitaji yule, kwa sababu siku zote anasema unajua
Subhanallah. Subhanallah.
Mm.
tajiri akimsaidia maskini, alafu maskini akija akilipa zile pesa, yule tajiri ndo amemsaidia maskini zaidi, kwa sababu yule amempa wakati anaohitaji sana.
Mm.
Tayib.
Naam.
Na siku zote unapomsaidia mtu ili akukumbuke vizuri ni wakati anapomhitaji.
Mm.
Dada yetu anatuhitaji sasa hivi,
Mwenye shida kipindi hiki.
Mm.
na hii ni wajibu wetu Waislamu wote, kwa sababu ni kama fardhu kifaya, kila mtu lazima ajitolee kwa bana, dada yetu ameingia kwenye dini, na wako wengi, sio yeye peke yake, wako wengi.
Mm. Wako wengi, naam.
Lakini huu tumempata, amepita, ameangalia vipindi vya Africa TV, akapenda Uislamu, akaingia kwenye Uislamu, na sisi tumeregeshea sasa watazamaji bana, Huyu mama anahitaji msaada, amepata changamoto, ana watoto watatu, tunaomba mumsaidie.
Alhamdulillah.
Hatutaki pesa zije Africa TV alafu tumpe, ziende kwake moja kwa moja.
Ziende kwake.
Moja kwa moja namba hiyo hapo.
Sisi tumeweka namba, kwa hivyo mtazamaji yeye ni aangalie sasa hivi, hakikisha kwamba mimi natuma, na usiogope, kwa sababu Iblisi saa zingine anapenda kucheza na watu. Hii 500 itafaa nini?
Tamsaidia nini?
Hata juisi pengine labda hainunui. Anasema 500 iacha, tutuma hiyo 500.
Sawa.
Tukipata 500 1000 sio 500 tena hiyo.
Manake sio haipo tena kwenye 500.
Kabisa. Kwa hivyo tuhakikisha kwamba tunawasaidia na hili ni jambo muhimu sana.
Shukran sana bwana. Shabu, umesikia simu lakini kipindi kimesifiwa. Sio katutoa hapa maanake Shabu wewe.
Mashallah, mimi nawaamini sana. Mimi
Asante sana.
Sawa, shukran sana.
nawaamini sana. Na watazamaji watarajia mazuri zaidi kutoka kwenu inshallah, sababu
Shukran sana.
Inshallah, shukran sana.
Allahumma amin.
vipindi vipo vingi vinakuja na hasa Ramadhani na imani watafurahia sana inshallah.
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 Shabu, sisi tukushukuru sana.
Asanteni bana.
Usituchoke, tutakuhitaji mara nyingi sana hususan
Choke.
Hamna tatizo.
kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani huu.
Biidhnillah inshallah.
Inshallah.
Haya.
Mtazamaji wa Africa TV, huyo alikuwa ni mkuu wa vipindi hapa Africa TV. Kila kipindi unachokiona hapa, basi yeye ndiye ambaye anakaa chini anakichora na anateua, bwana mtumishi utakaa pale utafanya hivi. Na baada ya kipindi kama hiki kawaida huaga anatuita anatuambia, hapa mtumishi uliteleza, ulifanya hiki, zidisha hiki, kipunguza hiki, acheni.
Hapo ulifanya hivi, naam, naam, naam.
Na ndio maana unaona watangazaji wote wa Africa TV ni watangazaji wazuri na watangazaji bora.
Mimi 2016 kuna kipindi alinipa nikaa nakifanya, nikaa narudia neno moja tu. Kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja kila akaniambiaje, wewe usipoangalia tutakuita kwa namna moja ama nyingine.
Ukawa mzee wa namna moja au nyingine. Nikuchekeshe sasa. Idirisa Mwaita wakati anaingia live, Idi samani brother wangu, wakati ndo kipindi cha kwanza tunataka kwenda live, yani ndo mara kwanza Idirisa anaomba utafanya kipindi. Akaambiwa bwana, chagua mtu utakayeanza naye. Akasema bwana, mimi nitaanza na Ayubu.
Ayubu.
Napenda the way Ayubu anavyofoka, nitaanza naye. Kidogo mimi nilishtuka. Nikamfanya Shabu kweli Idi, huwezi amini, Shabu alisema Idirisa atatangaza, fanya naye vipindi viwili vitatu na atafanya mwenyewe. Lakini leo hii wewe shahidi, Idirisa Mwaita vijana wetu anaifanya.
Atafanya mwenyewe.
Mimi nikikaa chini nikimwangalia Idi nacheka, hashtag hapo, hashtag wanapiga simu sana.
Anaifanya vizuri. Hashtag anapiga.
Kwa hiyo nikitazamaga hivi mtumishi, siku ya kwanza jasho Idirisa nimekaa naye hivi anatetemeka.
Mtazamaji unasema da.
Alafu kipindi kilikuwa kikubwa, ndio kipindi ambacho kilienda sana.
No.
Kuna mtoto yule kama uliona, yule mtoto alifundisha hapa jinsi mfumo. Ndio kipindi cha kwanza cha Idi, hebu fikiria ilivyokuwa.
Oh, mashallah.
Kwa hiyo Shabu mpaka anakupa kipindi kashakupima, kashakuweka, najua unafiti wapi.
Hatari sana. Kasha kupima, naam, naam. Brother Ayubu, tuna dakika moja ama mbili tumejuzwa.
Mbona muda umeenda sana? Mbona muda umeenda sana?
Muda umeenda sana kweli kweli.
Kipindi chetu hiki watuongezea hata masaa mawili. Sisi tunaweza kuongea hata kesho, hatuchoki.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Tumezaliwa kwa ajili ya kuongea.
Na tuahidi kitu kimoja, mimi nitaongea na mkuu wa idara ya vipindi, nitaongea naye ile ratiba ya vipindi ile atutengenezee kwa mfumo wa PNG, yani wa picha, alafu ile ratiba ya vipindi tu tunaibandika hapo, tunaelezea tu watazamaji kwamba muda fulani utapata kipindi fulani, muda fulani utapata kipindi fulani.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo mtumishi.
Wiki ijayo inshallah tutaanza kuifanya hivi.
Imeisha hiyo.
Brother Ayubu, tuwasisitize sana watu wamchangie
Mwachangie. Shabu katoa mfano mzuri hapa wa mtu anayejiuza.
mfano mzuri, haujui ni kitu gani
Unajua Waislamu tunaamini tukiswali tu si pepo tunaipata.
kabisa.
Ipo hivyo, lakini kuna mengi ya kufanya kwa ajili ya Uislamu.
Ya kabisa. Yaani kumbe pengine swala yako wewe ina vitu vidogo sana katika zile sababu.
Yeah, ina viraka viraka. Kuna shekhe mmoja alitumia maneno makali lakini alisema ukweli. Anasema wewe peponi utaenda kwa kuswali swali.
Swali swali.
Yaani alitumia maneno makali lakini pengine ndo kama hivi.
Lakini ni ukweli.
Sheikh Abu anasema Waislamu tunajua mtu akishasilimu kazi yake imeisha. Yaani tumemaliza. Matokeo yake anaanza kukumbuka kule alipotoka. Kule shekhe papai linanunuliwa 200,000. Yaani akisimama kiongozi wao akisema nimeota mimi papai hili, anatokea mmoja ananunua 200,000.
Atakayelinunua hili.
Amenunua uzima. Anatokea mmoja anaosha kidole anachukua 200,000. Kwa hiyo wao ni wao.
Brother Ayubu, Hasani ananipigia kelele sana, ananiambia muda umeisha.
Dakika moja ya kwako. Dakika moja ya kwako. Asante, tusamehe dakika moja moja zetu za mwisho huaga tunapeana.
Africa TV wiki hii ni kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kamili, na lengo na dhumuni ni kukujuza yale yanayojiri katika utendaji wetu huu mzima na kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo mmeona mkuu wa idara ya vipindi amepita hapa na kutujuza dondoo mbalimbali, nasi tunakuahidi kukuonyesha mambo kemkem.
Imeisha.
Tutajaribu kuwaonyesha kila programu inayosajiliwa, tutaonyesha nyuma ya kamera.
Imeisha. Imekwisha dakika moja. Dakika moja mimi ya kwangu ni kusisitiza wewe mtazamaji wangu kumchangia dada Mariam.
Dada Renata, dada Mariam.
Hili ndilo ambalo chonde chonde Waislamu, shima alaikum, tumchangie dada yetu. Una 500, una 1000, tuhakikishe anajivunia kuwa Muislamu. Lakini dakika moja hii pia naitumia kwa timu yangu kuweza kuhakikisha jambo limekwenda vizuri. Leo imekuwa siku nzuri sana. Shukrani sana kwa producer wa kipindi Bwana Mtumishi, yeye ndo ambaye anahusika kuandaa kila kitu, mimi nafika tu on set. Yeye ndo producer, Allah mjalie kila la kheri.
Allahu Akbar.
Lakini shukrani za dhati kwa Idirisa Mwaita.
Amin.
Yeye ndiye ambaye anahakikisha kipindi hiki kinakufikia mubashara hapo ulipo. Na mdogo wangu Hassan leo amevaa kanzu.
Hassan Swaleh Kani anatuambia anatuona hivi sasa.
Swale. Mdogo wangu Swale, shukrani sana.
Tukutane Ijumaa ijayo.